Mungu anasema, si ndio? Umeomba sana akupe. Haleluya. Umeomba sana akutendee. Majira yake yalipofika, Bwana asifiwe, anakutafuta ili akupe. Neno la Mungu linasema ni nini? Hapakuwa na mtu, ulishaondoka. Maana yake nini? Bwana asifiwe. Unaweza kuwa unakuja kanisani vizuri, haleluya, lakini inapofika Mungu akutembelee, akupe kile ambacho umekuwa ukimuomba, anakukuta hauna nguvu za kukuwezesha kupokea. Ndicho anachosema ya kwamba mbona nilipokuja hapakuwa na mtu? Mbona wakati unaomba hiki kitu ulikuwa na nguvu? Bwana asifiwe. Mbona uliomba kwa bidii, imefika wakati wa kupokea umechoka. Kwa nini huwezi kupokea ukiwa umechoka? Kama ambavyo huwezi kuomba ukiwa umechoka, maana ufalme huu unatambulika kwa nguvu. Unapoomba lazima uwe na nguvu za kuomba. Hata wakati wa kupokea majibu yako ni lazima uwe mahala ambapo utaweza kupokea. Ni mahala gani ambapo Bwana anapasema hauna nguvu za kupokelea? Na hii kitu imetusumbua kanisa. Tunaomba. Kwa nini Mungu anataka tujaze nguvu? Wengi tumechoka. Hakuna namna tunaweza kupokea katika hali za kuchoka tulizo nazo. Anasema basi nilipokuja mbona hapakuwa na mtu? Nilipoita mbona hapakuwa na mtu aliyenijibu? Je, mkono wangu ni mfupi hata nisiweze kukomboa? Bwana anauliza, je, mimi nimekuwa baba dhalimu nisiweze kukupea ulichoniomba? Je, leo nimegeuka kuwa Mungu mbaya nisijibu maombi yako? Anasema mbona nilipokujilia haukuwepo mahala ambapo ungeweza kupokea. Acha jioni ya leo ikawe ni siku ya kwanza Mungu aturejeshe mahala ambapo akija atatukuta. Acha Mungu aturejeshe mahala ambapo akituita tutaisikia sauti yake. Naomba usimame.